Na ushindi siku leo, ushindi ambao ulikuwa unangojewa na mashabiki wengi hasa kutoka Morogoro. Tunaweza kusema siri ni ipi kwanza tukianza na hii?
Kwa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, ushaona bwana, na tulijifunza kutokana na makosa kwa sababu tumepata komenti nyingi sana kutoka kwa tofauti. Hawakuwa kunibeza, ila komenti zao zilikuwa kama ni moja ya chachu mimi kujifunza. Na meneja yangu pia alikuwa kila siku ananilia, bwana tu badilika, kuna hivi hivi kila siku hivi. Meneja yangu inshallah, naamini unachokitaka utakipata. Bro, mimi hapati chochote kwangu, anajituma, ananipa support kubwa sana kwa hali na mali. Kwa hiyo ni mtu mmoja muhimu sana kwa. Na pia namshukuru mwalimu wangu kwa kanda, pia akubezeka na maneno ambayo yalotokea hapo nyuma. Mwanangu, nasubiri tutakomaa wote, mazoezi tutajifunza. Si wenyewe hamna mwalimu anajua ngumu mpaka anakufa, na hakuna bondia anajua ngumu mpaka anakufa, kwa sababu kadri muda anapokutana na mtu mwingine basi naye anakuwa ajitafuta, anafanya mazoezi tofauti ili mradi kumkabili.
Twaha, kile ambacho ulikionyesha ama umekionyesha hapo umeonekana na utofauti mkubwa na mechi kadhaa nyuma. Hii ni kutokana na maneno ya mashabiki zako ama kulingana na ubora wa mpinzani uliocheza nao?
Ya kwanza moja, mimi nasema kufuata nini comment, kwa sababu unajua siku zote hata watu watatu au watano wanakwambia wewe bwana tabia yako mbaya, watu watano wote, alafu mtu mmoja akwambia tabia yako nzuri, lazima wafuate watu watano, useme mbona tabia yangu mbaya, nataka nibadilike. Kwa hiyo baadhi ya comment nyingi zilikuwa zikinilaumu kwa watu, bwana vipi, mbona mara hivi. Kwa hiyo yangu pia kalifuatilia sana na nikaniweka kambi nzuri, nilikuwa sina mawazo aina yoyote, sawa. Mungu sio kama ana hela kama hivi mnavyofikiria, lakini anajinyima ili mimi nisiwe na mawazo. Ushaona? Na pia anajitahidi sana katika coordinator yangu Bwana Ngwila, anajitahidi sana katika kujituma katika mimi kunibidisha na kuja mazoezini muda wote, na mimi napata morali. Najua sasa hivi na kazi kubwa sana inabidi nikaifanye ili Watanzania wapate kurudi nirudi kwenye chati.
Wanasema kwamba sio sahihi kwa fight yako kwa sababu wanasema rekodi zake na wewe ni tofauti, umempita vitu vingi sana. Unalipa kwenye hili?
Maneno hayakosekani kwa mtu yeyote. Nikiletewa mgumu, oh bwana namaliza. Nikiletewa, maana kuna wengine wanachagua. Ushaona bwana, bwana leteni hii. Kuna wengine kama nenda sokoni anachagua hii ndizi, hii imeiva. Kwa hiyo kwa Tanzania kwa kitu kwangu watakiwa wajifunze. Lazima wajifunze sana kwa kitu watakiwa wajifunze. Kwa mimi naitoa mabondia wagumu sana. Na demo mmeona kwa Msauzi, watu wameamini kama mimi naitoa mabondia wagumu. Simaanishi kama mimi skills sina, lakini formula yangu mimi na watu wengine ni tofauti. Formula yangu nayotumia, kwa mtu anaweza kaona kama situmia akili, lakini natumia akili ila kutokana na bondia. Ushaelewa eh? Na pia napenda kumshukuru baba zangu hapa Kapoza, katoka Dar es Salaam kuja kunisupport. Yote kwa ajili ya upendo tu. Mimi bro nashukuru sana. Yeah, sure. Baba mwingine.
Kuna maswali Muhindi, pengine safari inayofuata ni kwa Ismail Wale mfupa ambao ulishindwa. Hatua inayofuata pengine mara baada ya kumchapa Muhindi Ismail Wale yule Msauzi, ndio kitu kinachofuata, pengine tukashuhudia pambano la marejeano.
Sasa tunapojaliwa tusikilizie mwezi wa 8, kuna promoter mmoja aitwa promoter Kaligo ambaye kampuni yake inaitwa Pafu Promotion. Tupo kwenye mazungumzo, naamini panapo majaliwa mtapata burudani kubwa zaidi na zaidi. Yeah.
Meneja, kile ambacho Twaha amekionyesha ndio kile ambacho umetarajia kulingana na nguvu ambazo umewekeza.
Sawa kabisa, namshukuru Mungu kwa kumaliza hili pambano. Vile vile kila mtu anaona kwamba Muhindi mmoja amekubali kwamba kinachotokea hapa kwa bwana nikimbie. Ila Watanzania wajue kitu kimoja kwamba Twaha ni yule yule, isipokuwa nilimwambia Twaha kwamba Twaha kwanza ana booster. Nilimwambia zima, ila kuna mtu mmoja nilikuwa namtafuta. Baada ya kuona anaingia anatoka anaingia anatoka na kwamba haiwezekani, nikamwambia mdogo wangu maliza booster nyingine. Kwa hiyo Twaha mtamuona katika ubora wake ule ule na zaidi ya pale, kwa sababu kuna mtu alikuwa anamwinda na imeshindikana. Kwa hiyo ladha Twaha itarudi. Kwa hiyo kwa mechi zile mbili tatu watu wameona kwamba Twaha amepotea. Sio alipotea, tulikuwa na mtego wetu.
Tulikuwa kuna mtego
Sasa mtego umeshindikana.
Yes.
Na huyo tulishajua hapa kinachotokea kishakijua. Kwa hiyo ubora wetu tuoneshe kitu chetu, kwa sababu amekasirika, mwalimu amekasirika, coordinator amekasirika, na mimi kama manager tumekasirika, na Watanzania wote wamekasirika.
Wote tumekasirika. Wote tumekasirika.
Kwa hiyo watarajie kumuona Twaha tena mwingine mpya zaidi ya pale.
Tunamtaka mcheza baikoko, mcheza baikoko tunataka.
Asanteni sana Watanzania, asanteni wapenda ngumi wote. Mungu awabariki sana.